Leo tuko kwenye eneo hili la airport hapa Julius Kambarage Nyerere Terminal 1. Tunaruka na ndege ya TANAPA kwa lengo moja tu, ni kwenda kuangalia mambo kadhaa. Jambo la kwanza, tunajaribu kuruka na ndege kuangalia athari za kwa ujumla za mvua nyingi ambazo zimenyesha katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na maeneo target moja ni maeneo ambayo ni karibu na mabonde ama mito. Tutaangalia athari za mvua kwenye bonde la mto Msimbazi, lakini tutaangalia pia mto Mlalakuwa, mto Tegeta, mto Nyakasangwe, tutakwenda mpaka mto Mpiji. Lakini jambo la pili, kuna baadhi ya maeneo maji yametuama sana. Sasa maji yale yanaweza kusababisha mambo makubwa mawili. Moja, kuharibu zaidi miundombinu, lakini jambo la pili, pengine kuweza kusababisha magonjwa. Na ndio maana hapa tupo na RMO ili pia tuweze kuangalia. Lakini tupo pia na wataalamu wa maji kuweza kuangalia namna gani tunaweza tukashauriana ili kusaidia maji hayo yaweze kutoka kwenye baadhi ya maeneo, angalau wananchi wetu sasa katika kipindi hiki ambacho mvua zimetulia, basi tuweze kupata majawabu ya kutosha. Ndugu zangu waandishi wa habari, hapa pia tunavyo vyombo vya usalama katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tunaye afande wetu Mlilo ambaye yeye ni ZPC, ni Zonal Police Commissioner wa hapa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pamoja na vyombo vinginevyo. Katika kuangalia haya pia kuna jambo mtambuka la kiusalama na ambalo kwa lugha nyepesi baadhi ya mambo ambayo yanalalamikiwa na wananchi yanaweza pia kuonwa kwa picha ya anga ili angalau tuweze kujua mambo haya tunaweza tukayashughulikiaje. Sasa kwa ujumla, ndugu zangu waandishi wa habari, kwa nini leo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kutoa fedha kwa ajili ya kurudisha miundombinu ambayo imekwisha athirika na masuala kadhaa. Sasa hapa pia tupo na wataalamu wa ardhi ambao nataka na wao turuke nao waangalie ni kwa namna gani squatter zinaathiri mkwamo wa maji kuelekea anakopaswa kwenda. Halafu tuje na majawabu ya pamoja nini tunachoweza kukifanya ili kusaidia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa baada ya ziara hii, mainjinia wetu wa TARURA, wa TANROADS, wa DAWASA pamoja na RMO ambaye pia ni mtaalamu na masuala ya afya, tutakaa kwa pamoja ili tuanze kwa haraka sana kazi za kurudisha miundombinu, jambo la kwanza, lakini zaidi pia kutengeneza mifereji pale ambapo wananchi wetu wanaweza kupata athari na hasa kwa mvua za mwaka unaofuata. Kwa nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Maliasili ambaye baada ya mawasiliano yetu yeye pamoja na TANAPA kama shirika basi wameweza kutusaidia ndege hii ambayo tutaondoka nayo kwa ajili ya kwenda sasa kuangalia anga hilo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.